بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 18 mwezi wa Jumada al-Ula mwaka 1440, katika darsa tafsir الإمام السعدي رحمه الله تعالى tuendelea na tafsir ya suratul Kahf, ikiwa leo biidhnillah ta'ala tuanza na aya ya 102. يقول الله سبحانه وتعالى: أفحسب الذين كفروا أن يتخذوا عبادي من دوني أولياء إنا أعتدنا جهنم للكافرين نزلا. Je, wanadhania waliokufuru ndio wawafanye waja wangu ndio walinzi wao badala yangu mimi? Hakika sisi tumeiandaa Jahannam iwe ndipo mahala pa kufikia makafiri. Qul hal nunabbi'ukum bil akhsarina a'mala, sema je, tukuambieni wenye hasara mno katika vitendo vyao? Alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya, ni wale ambao bidii yao katika maisha yao ya dunia imepotea bure. Wahum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a, nao wanadhani kwamba wanafanya kazi nzuri. Ulaika alladhina kafaru biayati rabbihim wa liqa'ihi, hao ni wale waliozikufuru aya za Mola wao na kukutana naye. Fahabitat a'maluhum fala nuqimu lahum yawma alqiyamati wazna, kwa hivyo vitendo vyao vimepotea bure na wala siku ya kiyama hatutawasimamishia mizani. Dhalika jazaohum jahannamu bima kafaru wattakhadhu ayati wa rusuli huzwa, hiyo jahannam ni malipo yao kwa walivyokanusha na wakafanyia kejeli na istihzai aya zangu na mitume wangu. يقول الإمام السعدي رحمه الله تعالى في تفسير قوله تعالى: أفحسب الذين كفروا أن يتخذوا عبادي من دوني أولياء. Je, wanadhani waliokufuru ndio wawafanye waja wangu ndio walinzi wao badala yangu mimi? Inna a'tadna jahannama lilkafirina nuzula, hakika sisi tumeiandaa jahannam iwe ndipo mahala pa kufikia na kushukia makafiri. Al-Imam Sa'di yakul hadha burhanun wa bayanun, hii ni hoja ya wazi na bayana ya wazi libutlani da'wa al-mushrikin al-kafirin, katika kubatilika madai ya washirikina makafiri. Alladhina ittakhadhu ba'd al-anbiya'i wal-awliya'i shurakaa lillahi ya'budunahum, washirikina ambao wamewachukulia baadhi ya mitume au baadhi ya mawalii wa Allah subhanahu wa ta'ala kuwa ni washirika pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala, wakawa ni wenye kuwaabudu. Wayazumuna annahum yakununa lahum awliya, kisha wadai kuwa hao wanaoabudu watakuwa ndio walinzi wao. Yunjunahum min adhabillah wa yunilunahum thawabahu, kupitia kwao watapata kuokoka na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala na kupata malipo mazuri. Wahum qad kafaru billahi wa birusulihi, na ukweli wa mambo kwa kitendo chao hiki walichokifanya tayari wamemkufuru Allah subhanahu wa ta'ala na mitume wake. يقول الله لهم على وجه الاستفهام الإنكار المقرر بطلانه في العقول. Allah subhanahu wa ta'ala awaambia kwa njia ya suali la kuwakemea, jambo ambalo Ubatili wake uko wazi katika akili timamu. Awaambia na kusema afahasiba alladhina kafaru an yattakhidhu ibadi min duni awliya, je, wanadhani waliokufuru ndio wawafanye waja wangu ndio walinzi wao badala yangu mimi? Ay la yakunu dhalika, jambo hilo haliwezekani. Wala yuwali waliyullahi muadiyan lillahi abadan, na wali wa Allah subhanahu wa ta'ala hawezi kumpenda adui wa Allah subhanahu wa ta'ala hata siku moja. Yani bimaana hata mkadai madai hayo, hao mitume wangu ambao mnawapelekea hizo ibada kwa madai hayo, na hao mawalii wangu mnaowapelekea hizo ibada kwa madai hayo, wala sio marafiki zenu, wala hawako pamoja na nyinyi, wala hawayakubali hayo mnaoyafanya, kwa sababu hawezi kipenzi cha Allah subhanahu wa ta'ala akawapenda wale wanaomkufuru na kumfanyia uadui Allah subhanahu wa ta'ala. Fa innal awliya muwafiquna lillahi fi mahabbatihi wa ridahu wa sakhatihi wa bughdhihi. Mawali wa Allah subhanahu wa ta'ala ni wenye kumwafiki Allah subhanahu wa ta'ala katika kile anachokipenda na kukiridhia, kadhalika katika kile anachokichukia na kuwa na hasira nacho. Fayakunu ala al-ma'na mushabihan liqawlihi ta'ala. Hii aya maana yake imefanana na kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema wa yawma yahshuruhum jami'an, siku hiyo atakapowafufua wote na kuwakusanya mbele yake. Bimaana wale wanaoabudu na wale wanaoabudiwa, siku ya kiyama atawakusanya mbele yake wote pamoja. Thumma yaqulu lilmalaika, kisha atawaambia malaika, na malaika pia ni katika wale ambao baadhi ya watu waliwaabudu. Ahaulai iyakum kanu ya'budun, kweli hawa ndio walikuwa wakiwaabudu nyinyi? Qalu, malaika watajibu na kumwambia Allah, subhanaka, umetakasika Mola wetu kutokamana na kuwa na washirika. Anta waliyuna min dunihim, wewe ndiye kipenzi chetu sio wao. Kwa tuona kuwa malaika wale ambao walikuwa hapa duniani wakiwaabudu, siku ya kiyama watakanusha ibada kama ile, na ndivyo ilivyo. Mfano mwingine ni Isa alayhi salatu wassalam. Manasara katika huu ulimwengu wadai kumwabudu Isa alayhi salatu wassalam. Siku ya kiyama Allah subhanahu wa ta'ala atamuuliza, a anta qulta linnasi ittakhidhuni wa ummi ilahaini min dunillah, hivi wewe Isa uliwaambia watu wakuchukulie wewe na mama yako ni miungu wawili pasi na Allah subhanahu wa ta'ala? Qala subhanaka, vile vile alivyojibu malaika, umetakasika Allah subhanahu wa ta'ala. Ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaq, sikuwa mimi ni mwenye kudai jambo ambalo si haki yangu, siwezi kusema jambo ambalo si sawa, si haki yangu. In kuntu qultuhu faqad alimta, ikiwa mimi nilisema hivyo basi ya Rabbi wewe tayari ushajua, kisijasema hivyo. Mpaka mwisho kufikia kusema in tu'adhibhum fa innahum ibaduk, ikiwa utawadhibu ni waja wako. Wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim, na ikiwa utawasamehe wewe ni mwenye nguvu mwenye hikma subhanahu wa ta'ala. Faman za'ama annahu yattakhidhu waliya Allahi waliyan lahu, yoyote mwenye kudai kuwa atamchukulia kipenzi cha Allah, wali wa Allah, kuwa ndiyo mlinzi wake, wa huwa muadil lillah, hali ya kuwa katika kitendo chake hicho amfanyia uadui Allah subhanahu wa ta'ala, fahuwa kadhibun, ni muongo katika madai yake. Qala wa yuhtamalu wa huwa dhahir, na pia kuna ihtimal katika hii aya tafsiri nyingine na ndiyo iko wazi zaidi, anna al-ma'na, kwa maana yake afahasiba al-kuffaru billahi almunabidhuna lirusulihi, je, wadhania waliomkufuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuwatupa na kuwawacha mitume wa Allah, an yattakhidhu min duni llahi awliyaa yansurunahum, Kuwa watachukulia walinzi wasiokuwa Allah subhanahu wa ta'ala eti watawanusuru juu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wayanfa'unahum min duni Allah, na kuwanufaisha wao pasi na Allah. Wayadfa'una anhum al-adha, na kuzuia udhia usiwapate. Hadha husbanun batilun, hizi ni fikra za batil, si za sawa. Wa dhannun fasidun, na ni dhanna mbovu. Fa inna jami'a al-makhluqin laysa biyadihim min an-naf'i wad-dhurr, viumbe wote aliowaumba Allah subhanahu wa ta'ala hakuna yeyote ambaye katika mikono yake amiliki manufaa wala madhara. Laysa biyadihim min an-naf'i wad-dhurri shay, hawana chochote katika kumiliki kunufaisha au kudhuru. Kwa hivyo hawawezi kuwanusuru nyinyi na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala, hawawezi kuwanusuru nyinyi juu ya Allah subhanahu wa ta'ala, hata mkawachukulia ni walinzi pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Qala wa yakunu hadha ka qawlihi ta'ala, na kwa tafsiri hii itafanana na kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, qul ud'u alladhina za'amtum min duni, sema waombeni hao mnaodai badala yake Allah subhanahu wa ta'ala. Fala yamlikuna kashfa ad-durri ankum wala tahwila, hawawezi wala hawamiliki kuwaondoshia nyinyi madhara wala kuyaweka pengine, wakayaondoa kwenu wakayapeleka kwingine, hawawezi. Na kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, wala yamliku alladhina yad'una min dunihi ash-shafa'a, na wala hawamiliki wale wanaowaomba pasi na Allah subhanahu wa ta'ala shafa'a siku ya kiyama. ونحو ذلك من الآيات التي يذكر الله فيها أن المتخذ من دونه وليا ينصره ويواليه ضال خائب الرجاء غير نائل لبعض مقصوده. Na nyinginezo katika aya ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ataja kuwa mwenye kuchukulia walinzi basi na Allah subhanahu wa ta'ala eti watamnusuru na kumuhifadhi, mtu kama huyu atakuwa amepotea, hana matarajio yoyote, bali hapati hata baadhi ya malengo anayoyakusudia. Inna a'tadna jahannama lilkafirina nuzula, hakika sisi tumeiandaa jahannam iwe ndiyo mahala pa kufikia makafiri. Ay dhiyafatan wa qira, ndio ugeni wao watakaokaribishwa nao kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fabisa nuzulu nuzuluhum wa bi'sat jahannam dhiyafatuhum, ni mashukio mabovu yaliyoje mashukio ya watu wa motoni, na ni ugeni mbaya ulioje mtu ugeni wake ukawa ndani ya moto wa jahannam, wal iyadhu billah. Kwa hivyo hakuna yeyote anayeweza kumnusuru mja mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala basi na Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akasema, qul hal nunabbi'ukum bil akhsarina a'mala, sema je, tukuambieni wenye hasara mno katika vitendo vyao. Alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya, ni wale ambao bidii yao katika maisha ya dunia imepotea bure. Qala al-Imam as-Sa'di rahimahullah, ay qul ya Muhammad linnas ala wajhi at-tahdhiri wal-indhar, waambie ewe Muhammad watu wote katika wajhi wa kuwatahadharisha na kuwaonya. Hal ukhbirukum bi akhsari an-nasi a'malan 'ala al-itlaq, je, sikuambieni wenye hasara zaidi katika vitendo vyao hakuna mfano wao, watu ambao wamepata hasara hakuna hasara baada ya hapo. Alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya, ni wale ambao bidii yao katika maisha ya dunia imepotea bure. Ay batala wadmahalla kullu ma amiluhu min amali, imebatilika na kuyeyuka yote walioyafanya katika amali yamebatilika, hawapati chochote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Aweza kuwa mtu afanya ibada nyingi, pengine asaidia maskini, afanye hili na lile katika mambo ya kheri, lakini amemkufuru Allah subhanahu wa ta'ala, Huyu amekula hasara kubwa, waliyadhu billah, hana chochote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wahum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a, na hali ya kuwa wanadhania kwamba wanafanya kazi nzuri sana. Yahsabuna annahum muhsinuna fi sun'i, wahesabu kuwa kile wanachokifanya katika kazi ni kazi nzuri, hawapati chochote. Sasa kuna wale ambao hutumia hadithi ya innamal a'malu binniyat, ambao wamefanana kwa wajhi fulani na haya maneno, ukawaona wafanya amal ambazo hawakuamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala wala na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha wakiulizwa wasema ala niyya, Allah atawalipa kulingana na nini? Na nia zao. Tuwakumbusha maneno ya Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu aliposema, kam min muridin lilkhairi lan yusibu, ni wangapi katika watu ambao wataka khairi lakini ile khairi hawataipata, kwa sababu ile njia wanaoitumia katika kuitafuta ile khairi sio njia ya kisheria. Wala usidai kuwa nia yangu nzuri, la, haitoshelezi mpaka umfuate Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wahum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a, kwa wao walidhania kuwa kile wanachokifanya ni khairi. Al-Imam Sa'di yasema fa kaifa bi'a'malihim allati ya'lamuna annaha batila, vipi zile amali ambazo wajua kuwa ni za batil, wa annaha muhaddatu lillahi wa rusulihi wa muadah, na kuwa ni kumpinga na kumaasi Allah na mtume wake na kumfanyia uadui. Faman hum haula alladhina khasirat a'maluhum, je, ni nani hao ambao wamekula hasara katika vitendo vyao? Fakhasiru anfusahum wa ahlihim yawm alqiyama ala dhalika huwa alkhusran almubin, wakala hasara kwa nafsi zao na watu wao siku ya kiyama. Hakika hiyo ni hasara iliyo wazi. Allah subhanahu wa ta'ala sema, qul innal khasirina alladhina khasiru anfusahum wa ahlihim yawm alqiyama ala dhalika huwa alkhusran almubin. Pata hasara zote, lakini hakuna hasara zaidi ya yule mtu aliyehasiri nafsi yake na watu wake siku ya kiyama. Na hapa maulama wataja tafsir kuwa hawa wako katika moja katika mawili, ima wao wameingia motoni, watu wao wakaingia peponi. Hapa wamekula hasara ya nafsi zao na watu wao wamewakosa, wamekwenda sehemu ya kheri, wao wakaenda katika sehemu ya shari. Na ima wote wawili, yeye na jamaa zake, wakaenda wapi? Motoni, waliyadhu billah. Ikawa amekula hasara yeye na watu wake, waliyadhu billah. Ni nani hawa ambao wamekula hasara kubwa ya namna hii? Qala Allah ta'ala, ulaika alladhina kafaru biayati rabbihim wa liqa'ihi, hao ni wale waliozikufuru aya za Mola wao na kukutana naye. Ay jahadu alayati alquraniyata wal ayati alayaniyya, wamekanusha aya za Allah subhanahu wa ta'ala za Qur'an na alama za Allah subhanahu wa ta'ala alizowekea katika macho yao. Kuna mambo ambayo yako wazi wayaona, yako wazi kabisa, ya kukuonyesha wewe uwezo na utukufu wa Allah subhanahu wa ta'ala ili umwabudu yeye, usimshirikishe na chochote. Lakini hawa pia wakazikanusha. Wewe hivi leo waweza kufikiria kuwa mtu aweza kusema tena kwa ujasiri kuwa haamini uwepo wa Allah, haamini ya uwepo wa Allah, haamini kuwa Allah yupo. Yani baada ya alama zote hizi Allah alizotuwekea katika huu ulimwengu ambazo ziko wazi kabisa, pia bado kuna baadhi ya watu wataka kulazimisha kuwa na shaka ndani ya nyoyo zao juu ya uwepo wa Allah subhanahu wa ta'ala, na mambo yako wazi kabisa. Lau kama mtu kwa mfano leo atazungumzia kitu kidogo tu, kalamu ile unaoandikia, sema hii kalamu imejileta yenyewe, hakuna mtu aliitengeza, akaanza ushindani katika ile kalamu tu, kitu kidogo sana, nafikiri watu watamuhesabu huyu ni katika idadi ya nani? Ya wenda wazimu, si mzima. Wengine wataanza kusema maskini ndio yuanza hivi pole pole, alijifanya msomi, sasa sishapetuka mpaka kalamu asema injileta yenyewe. Lakini kuna wenda wazimu wakubwa hawaonekani, waliosema mbingu na ardhi na majabali na bahari na mito na wanyama na yeye na wengineo. Kwa hivi vyote vimekuja na Big Bang Theory. Kulitokea mlipuko mkubwa, kisha ikaja miti, ikaja hivi. Sisi tunajua bomu likilipuka watu hufa, Huchomeka, huja balaa zote. Leo tuambiwa eti kukilepuka kwatokea mito, miti mizuri mizuri, wanyama wazuri aina mbalimbali, wakatokea na binadamu na wao hawakujua hata nyuma na nini, na vitu vyote vikatokea. Yani huyu mpumbavu huyu, kisha walikuwa wanafunzi madarasani wasomeshwa, kuna theory yasema kuwa kulitokea mlipuko, na watu wazima na akili zao eti wasoma. Eti wasoma nini? Watafuta njia yoyote wakanushe uwepo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Basi vitu vimekuja vyenyewe tu. Alladhina au ulaika alladhina kafaru biayati rabbihim. Qala jahadu alayat alquraniyya walayat alayaniyya الدالة على وجوب الإيمان به وبملائكته ورسله وكتبه واليوم الآخر. Aya ambazo ni dalili ya wazi ya wajibu wa kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala na malaika wake na mitume wake na vitabu vyake na siku ya mwisho. Fahabitat bisababi dhalika a'maluhum, zikaharibika kwa sababu hiyo amali zao. Kwa kitendo hicho walichokifanya, ikawa vitendo vyao vyote walivyovifanya vimepotea bure. Fala nuqimu lahum yawma alqiyamati wazna. Allah subhanahu wa ta'ala sema, na wala siku ya kiyama hatutawasimamishia mizani. Al-Imam Sa'di yaqul lianna alwazna faidatuhu muqabalatu alhasanat bisayiat, kwa sababu faida ya mizani ni kuwa iwe itawekwa upande mmoja amali za kheri na upande wa pili amali za shari, kisha kupimwe. Wa haulai au qala wan-nadharu fi ar-rajih minha wal-marjuh, kisha kutizamwe ni zipi nzito, upande huu au upande ule. Wa haulai la hasanata lahum li'adami shartiha wa huwa al-iman, na hawa hawana mema, hawana jema hata moja, kwa sababu ya kukosekana sharti la amal na ni iman. Kama qala ta'ala ومن يعمل من الصالحات وهو مؤمن فلا يخاف ظلما ولا هضما. Mwenye kufanya amali njema kwa sharti awe ni mu'min, asiogopee dhulma, hata dhulumiwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, wala hatapunjwa chochote katika amali zake, bali Allah ahidi, faman ya'mal mithqala dharratin khayran yara waman ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Qala lakin tu'addu a'maluhum wa tuhsa, lakini pamoja na hayo hawa makafiri amali zao zitahesabiwa, wayuqarruna biha, kisha waonyeshwe wakiri na kukubali kile walichokifanya, mpaka mtu atasema mali hadha alkitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Na ikiwa watakanusha, Allah subhanahu wa ta'ala sema shahida alaihim sam'uhum wa absaruhum wa juluduhum, masikio yao, macho yao, ngozi zao zitazungumza na kushuhudia yale waliyofanya. Qala wa yukhzawna biha ala ru'us al-ashhad, sallallahu alaihi. Kisha watafedheheshwa na kufanyiwa khazai mbele za watu wote siku ya kiyama. Thumma yu'adhabuna 'alayha, kisha wataadhibiwa kwa makosa waliyofanya. ولهذا قال ذلك جزاؤهم أي حبوط أعمالهم, kule kupondoka na kuharibika amali zao ndio malipo yao. Wa annahu la yuqamu lahum yawm alqiyamati wazna, na kuwa siku ya kiyama hawatasimamishiwa mizani. Lihaqaratihim wa khissatihim, kwa sababu ni watu duni sana, hawana maana yoyote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini? Bikufrihim biayati llah, kwa kukufuru kwao aya za Allah subhanahu wa ta'ala. Watikhadhihim ayatihi wa rusulahu huzuwan yastahzi'una biha, na kumchukulia Allah subhanahu wa ta'ala na mitume wake kuwa ni wenye kufanyiwa istihzai, wakawa wafanyia kebehi na kuwafanyia istihzai Allah subhanahu wa ta'ala na mitume wake. Hili ni jambo ovu sana mtu kulifanya. Wayaskharuna minha, kufanyia maskhara na aya za Allah subhanahu wa ta'ala, maa anna alwajiba fi ayati Allah wa rusuli, pamoja na kuwa ilikuwa ni wajibu juu ya aya za Allah na mitume wake al-imanu tammu biha, mwanzo kuziamini kikamilifu, watadhimu laha, na kuziadhimisha aya za Allah na kuadhimisha mitume wa Allah, walqiyamu biha atamma alqiyam, na kuzisimamia kikamilifu. Wa haulai akasu alqadhiya, ama hawa wakageuza ile qadhiya, fanakasa amruhum wataisu, jambo lao likaenda kinyume pia, Wakaangamia, wantakasu fil adhab, tizama walivyoangukia katika adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala, wakaangamia katika adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wallah subhanahu wa ta'ala azungumzia malipo yao hao waliofanya istihza na aya zake na mtume wake. Na leo yasikitisha, utapata watu hawana mzaha wa kuchekeshana wengine isipokuwa katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna baadhi ya watu haswa katika asri hii tunaoishi, ambao mambo ya mitandao imefunguka sana, utawakuta istihza yao kubwa wanaoifanya ni katika aya za Allah, hadithi za Mtume sallam, wafanye istihza na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, haswa ikija munasaba katika minasaba ambao ni shaira katika sha'air al-Islam. Kama kwa mfano ikija wakati wa Eid al-Adha, utawakuta watu wafanye istihza na jambo la kuchinja, wengine washatengeza vibonzo vya mbuzi sijui wazungumza, wengine washafanya vituko hivi vituko vile. Yani kila ukitokea munasaba wa kidini ambao dini imehimiza kuadhimisha ule munasaba, ukamkuta mtu afanye istihza. Hatukupata chochote cha kufanya istihza isipokuwa dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu almusta'an. قال ولما بين مآل الكافرين وأعمالهم بين أعمال المؤمنين ومآلهم فقال Allah subhanahu wa ta'ala alipobainisha mwisho wa makafiri na vitendo vyao, hapo hapo akageuka na kuanza kuzungumzia kuhusu vitendo vya waumini sasa, na mwisho mzuri watakaopata waumini. Ndio pale akasema Allah subhanahu wa ta'ala, innal ladhina amanu wa amilus salihati kanat lahum jannatul firdausi nuzula. Na huu ni uslubu wa Qur'an. Allah subhanahu wa ta'ala mara nyingi anapozungumzia aya za rahma hugeuza akazungumzia adhab, au akazungumzia adhab akageuza akazungumzia aya za rahma, ili muislamu aishi baina al-khawf war-raja, aishi na hofu lakini asikate tamaa na rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Na insha Allah ta'ala aya hizo zinazofuata tutakuja kusoma katika kikao kitakachokuja insha Allah ta'ala. Naktafi bihadha qadr, wallahu ta'ala a'lam. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.